Rais William Ruto amezidi kukashifu ufisadi mahakamani akitaja kuwa ni njia ya kuhujumu utendakazi wa serikali yake.
Na akizungumza katika kaunti ya Nakuru akishuhudia wapangaji wapya wa nyumba za bei nafuu eneo hilo, amesema serikali yake haitashurutishwa na mahakama kuondoka kwenye mpango wa kutoa ajira kwa maelfu ya Wakenya wasio na kazi.
Rais Ruto ambaye aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na gavana wa kaunti hiyo Susan Kihika ameongeza kuwa miradi yote ya serikali ina manufaa kwa Wakenya wote.
And we are going to deal decisively, firmly with corruption, whether it is in the judiciary, whether it is in the executive. Ati wako na pesa ya kununua mawakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini, ati ili wazuie tusipange ajira ya hawa watu.
Si vijana wamepata kazi? Kwa hivyo rais wetu, tunataka kukuomba wewe focus on the job ahead. Wewe uko na mkataba na Wakenya ya kujenga manyumba ya affordable housing.
You don't want this kind of a project. What else should we be doing kama sio kazi kama hii? Si imesaidia hii area. It has grown the area. Tangu sasa hizi project zianze, vijana wetu wamepata kazi.